Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Sasa huyu jamaa baada ya kuona hao wanazozana akasema zile pesa ambazo mnatafuta ndo hizi hapa. Sasa huyu dada akampa tena bonge gumkofi. Anasema kumbe wewe ndo uliniibia hela pale kwenye bajaji. Na bila kujua kumbe huyu mshikaji alichukua zile pesa kwa yule wa bajaji kwa sababu alimuibia huyu dada. Sasa huyu dada anasema huyu ndo aliyeniibia pesa. Sasa huyu jamaa akasema lete pesa, kibidi amkate kofi mpenzi wake. Wewe unapiga piga tu watu hata bila kuelewa nini kinachoendelea. Ibidi huyu jamaa aseme samahani sana rafiki yangu. Ninajua mpenzi wangu amekupa maumivu makubwa sana. Naomba umsamehe sana rafiki yangu. Sasa huyu jamaa anasema pale wakati anaondoka kwenye bajaji, wakati anashuka, yule wa bajaji alimuibia hela. Ikabidi mimi sasa nizichukue zile pesa alafu ndo nizilete huku, yeye ananipiga makofi. Sasa mpenzi wake anasema unaona sasa unapiga piga tu watu hata hujui chanzo ni nini. Eh? Huyu jamaa akasema samahani sana rafiki yangu. Hebu shika hii itakusaidia hata wewe kwa sababu umetusaidia sana. Sasa huyu jamaa akasema hapana, hizo mi pesa sizihitaji. Kama ni mchele wangu umemwagika, lakini mimi nilikuwa nawasaidia tu. Akasema hapana kaka, we niache tu, ngoja niende. Huyu jamaa akabeba kikombe chake ambacho alikuwa anapimia mchele wake. Ikabidi sasa aondoke hapa kwa sababu amekula makofi, amepigwa mara ya mwisho bonge mkofi, akawa haelewi anachokifanya ni nini. Sasa akawa anafikiria ametoa msaada lakini anarudi na maumivu na mchele umemwagika, maisha anarudi kule kule alikotoka. Da, huyu jamaa mchele wake umemwagika, yule dada amempa makofi, lakini alikuwa anamsaidia tu. Da, e bwana we, tujifunze mambo mengi sana hapa. Huyu jamaa anasema lakini wewe sijui una kichwa gani, acha mimi niondoke nikuache hapa hapa. E bwana, nyuma mike mimi ni Ano Voice, ni kwamba usipite bila kusubscribe channel. Thank you guys.